Waheshimiwa viongozi wote, ndugu wananchi wa Taita Taveta na Kajiado, hamjambo? Asalamu alaikum. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tumefika hapa leo. Asante sana Mheshimiwa Gavana kwa kutukaribisha hapa na mbunge wa hapa na viongozi wale wengine wote pamoja na wananchi wa hapa Taita Taveta. Vile viongozi walionitangulia walivyosema, leo ni siku ya furaha sana. And that is the reason why we are assembled here. Mumesikia kwamba hii sanctuary ambayo tutakuwa nayo hapa imepangwa na kina mama. Umesikia kuna mama waziri, kuna mama katibu, kuna mama chairman, kuna mama Meg kutoka Marekani. Hawa wamama wote kwa niaba ya serikali ya Kenya na wananchi wa sehemu hii na conservation family tunataka kusema asanteni sana. I think whoever said what a man can do, a woman can do better may have been right. Across the world, few nations are called to carry the weight of global heritage on their shoulders. Kenya is one such nation. Today, we launch this expansive rhino sanctuary. We confirm and reaffirm our place as a nation leading from the front, protecting what the world cannot afford to lose. The new Tsavo West Rhino Sanctuary, spanning more than 3,200 square kilometers, is the largest sanctuary in the world. For decades, the Ngulia Rhino Sanctuary, covering only 92 square kilometers, has carried nearly 150 black rhinos, more than half, or more than 2.5 times its capacity. This extreme congestion has suppressed breeding, intensified territorial conflict, reduced calf survival, and placed the rhino population under dangerous ecological stress. Across Kenya, more than 80% of our black rhinos live in overstocked sanctuaries, limiting our ability to grow our national herd. Today, we correct that mistake. With this expansion, the 150 rhinos in Ngulia will now merge with 50 rhinos in Tsavo West Intensive Protection Zone to form a single founder population of 200 black rhinos, the largest black rhino population in Kenya and among the most significant on the African continent. Historically, the Greater Tsavo ecosystem was one of the largest black rhino strongholds anywhere in Africa, supporting over 8,000 rhinos in the early 70s. And we were told this ably by the governor. He said rhinos used to roam around this county in the early 70s in large numbers. Today, they are caged in sanctuaries. By 1989, the population had dropped to fewer than 20 due to the combined effects of poaching, drought, and land pressure. That national tragedy led to the immediate establishment of the Kenya Wildlife Service to ensure that such a loss would never happen again. Today, as we restore Tsavo as a continental stronghold for the black rhino, we are correcting history with resolve and in a very decisive way. Reaching this moment has required unprecedented national effort. Before expansion, Kenya undertook comprehensive feasibility studies, a full environmental and social impact assessment, an independent risk assessment, and extensive stakeholder and community consultations across Taita Taveta County. And I must commend our partners who facilitated and became part of this effort, without who we would not be here today. Thank you very much. And I want to single out one great lady who has a big heart for Kenya, Meg Whitman. Thank you very much for all the good that you do for our country. We do not know how to pay you. We also conducted the largest rhino monitoring and tagging exercise ever undertaken anywhere in the world. As a result, 90 rhinos were safely immobilized, while 89 were fitted with modern tracking devices and digital identifiers, enabling real-time, landscape-wide monitoring of their movement, their health, and their security. To protect this vast sanctuary, the government of Kenya has deployed advanced AI-enabled camera systems, drone and aerial surveillance, expanded long-range wide-area network connectivity, encrypted digital radio networks, patrol vehicles, and over 300 security personnel as a dedicated fixed-wing aircraft for purposes of rapid response. We have built more than 250 kilometers of upgraded fencing, 40 new ranger houses and operational bases, opened access roads, cut lines and fire breaks, and expanded water infrastructure across the landscape. Through the Kenya Rhino Range Expansion Initiative, more than $4.7 million, or equivalent of 600 million shillings, has already been invested in strengthening Tsavo's protection capacity, making this one of the most advanced wildlife security systems on our continent. With increased space, upgraded security, improved genetics, and reduced density, Kenya is now positioned to raise the national black rhino population growth rate from 5% to 8% annually. This will directly advance our national targets of 1,450 rhinos by 2030 and 2,000 rhinos by 2037. Today, Kenya is home to about 2,100 rhinos, including 1,060 black rhinos and 1,040 southern white rhinos, and the world's last two northern white rhinos. We have in our custody nearly 78% of the global population of eastern black rhinos. This is not simply a conservation achievement. It is a sovereign responsibility of global significance. Our government is clear that natural capital is economic capital. And the Tsavo West Rhino Sanctuary stands firmly within our bottom-up economic transformation agenda, the National Wildlife Strategy 2030, and the Black Rhino Recovery and Action Plan. Ladies and gentlemen, conservation must also work for the people. The Tsavo West Rhino Sanctuary is already creating jobs in ranger deployment, surveillance, monitoring, fencing, roadworks, construction, and even logistics. It is stimulating local supply chains, transport services, community enterprises, and small businesses linked to a growing wildlife economy. As the sanctuary attracts more visitors, tourism will expand, benefiting lodges, guides, cultural tourism, crafts, and service providers. By 2030, this initiative is projected to create more than 18,000 jobs and generate over $45 million or 5.8 billion Kenya shillings in conservancy and tourism-linked revenue. We are redefining conservation in Kenya, not as a cost to the taxpayer, but as a national investment class. We are building a high-value tourism circuit across Tsavo and beyond, enterprise zones linked to conservancies, and research, training, and ecological technology pathways for our young people. These initiatives, and specifically this one, belongs to Kenya. It belongs to our citizens. We are governed by transparency, science-driven decision-making, and mandatory benefit sharing with communities as a national policy. We will ensure communities are not spectators in this journey, but stakeholders in Kenya's green future. I know that the leadership of this county, the governor here, the members of parliament, and all the other leaders and the citizens of this county expect a lot from this facility, and rightfully so. I know we have had a conversation with the people of this county pale nyuma, na tulikuwa tumekubaliana na nilikuwa nimetoa maagizo kwa KWS na wizara wapange vile tunaweza kugawana mapato ambayo yanatoka katika hii mbuga za wanyama wa pori. Pale nyuma nililetewa balance sheet na nikaambiwa ya kwamba hii sehemu haina faida yoyote, ati pesa ambayo inatumika kulipa watu hapa na kulinda wanyama ni nyingi kuliko ile pesa inapatikana. Na kwa hivyo tutafanya mambo mawili mengine ambayo yatatusaidia mapato yapatikane zaidi, ndio wananchi wa Taita Taveta. Hivyo tutafanya mambo mawili mengine ambayo yatatusaidia mapato yapatikane zaidi, ndio wananchi wa Taita Taveta County na wananchi wa Kajiado County wapate haki yao kutokana na mbuga za wanyama wa pori. Haya mambo mawili, moja ni hii tunafanya leo hapa. Jambo hili ambalo tumefanya hapa leo ni kutengeneza mbuga kubwa ya rhinoceros, kifaru ama vifaru, kutengeneza mbuga kubwa ya vifaru. Hii mbuga kubwa ndio itakuwa mbuga kubwa duniani ambayo tunafanya leo hapa Tsavo. Hiyo sehemu ambayo tumeweka ua ama fence ni kubwa mara mbili kuliko Masai Mara na ni kubwa mara tatu kuliko Meru National Park, kumaanisha ya kwamba tumetenga sehemu kubwa sana kwa ajili ya hawa wanyama ambao wako hatarini. Na sababu hiyo sasa wale watalii watakuwa wanakuja hapa, watakuwa wanalipa top dollar. Hapa hakutakuwa tena na mchezo. Wale watalii watakuja hapa, wazungu, nani, kila mtu. Sasa watalipa pesa zaidi, ndio tupate pesa ya kugawana na wananchi, si ndio? Mtu ya kuzurura tu hapa, kuzurura bure, hakuna nafasi, kwa sababu tunataka pesa ya kugawana na wananchi, ama namna gani, si ndio? So jambo letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba hapa tayari nimepatiwa taarifa na KWS kwamba kutakuwa na hoteli 5 mpya ambazo zitajengwa mahali hapa. Hizo hoteli 5 mpya itakuwa ni ile hoteli ya high end. Mtu akikuja hapa analipa dola 500 ama dola 1000 kwa siku moja. Mnaelewa hiyo? Hiyo ndio inalipwa. Hata kule Masai Mara hiyo ndio bei ya kulipwa. Nyinyi mnanielewa? Kwani unafikiri kuja kuona wanyama live ni kazi kidogo?
Na mmeona ile nimesoma hapa maneno mingi, tumeweka sijui nini, askari 300, tumeweka redio ya kufanya nini, ndege sijui nini. Hiyo kazi yote mnafikiri ama namna gani? Ati alafu mtu tu akuja alale hapa na aondoke hivi hivi? Hiyo haiwezekani. Tunaelewana jameni? So tumekubaliana na watu wa KWS. Hapa hakutakuwa na hoteli ya kulipa 2,000 sijui 3,000. Hakuna hoteli kama hiyo hapa. Hiyo hoteli tutaweka kule Voi. Wewe kae Voi huko. Hapa namna gani bwana? Voi huko waende walale huko. Lakini hapa kulala hapa kwa mbuga mahali iko rhinoceros, tumeweka ua, iko maneno mzuri, unalipa vizuri. Ndio tuongeze mapato, ndio tuweze hiyo mapato iweze kufikia wananchi. Jambo la pili ambalo tutafanya vile vile ni kutengeneza mambo ya carbon credit. Mimi nataka chairman, sasa mpange na bodi yako. Tuko na Tsavo hapa, tuko na Tsavo East, tuko na Tsavo West, tuko mpaka na kule Galana Kulalu, itengenezwe iwe ni zone moja, tuweze kuuza carbon credit kutoka hapa, ndio pesa ipatikane nyingi, ndio pesa hiyo iweze kufikia wananchi wa Taita Taveta County na Kajiado, kwa sababu tusipofanya hivyo wananchi watazidi na kutuuliza mbuga ya wanyama ya pori inatufaidi kwa njia gani? Ni mnanielewa? Yes. So KWS, Madam CS, mupangane hivyo vile nimewaelekeza, ndio tuweze kutumia rasilimali hii kwa manufaa ya taifa letu la Kenya, kuwaleta watalii zaidi, na vile vile kwa manufaa ya wananchi wa ama jamii zote ambazo zinaishi karibu na mbuga hizi za wanyama wa pori. Nakubaliana na viongozi wa hapa, wamesema ya kwamba ni vizuri tuwe na mambo ya kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha ndio tuweze kupunguza ile human wildlife conflict. Na ndio mliona juzi nimetangaza ya kwamba ni lazima tujenge dams 1,000 kama taifa, dams kubwa 50 na dams zingine 1,000 kuhakikisha ya kwamba tunatega maji, tunaweka storage, tunaweka harvesting ya maji, ndio tuhakikisha kwamba iko maji ya kutosha ya wananchi, ya wanyama, ya mifugo na ya kuzalisha chakula kwa taifa letu la Kenya. Damu ya kwanza kati ya dams ya kwanza ambayo tutajenga ni damu ya hapa iko hapa Galana Kulalu hapa. Hiyo ndio among the first dams to benefit from our new program, which by the way, the National Infrastructure Fund will be ready this week. I know I announced to the people of Kenya that we are creating a national infrastructure fund where we are going to mobilize resources from the budget, from proceeds of privatization, from royalties, and use it to attract more money. In fact, 3, 4, 5, 6 times more from the private sector. That instrument of National Infrastructure Fund will be ready this week, and we will begin the journey to walk the talk of making sure that we transform this country. So among the areas that we are going to focus are areas like Taita Taveta County, where we have arid and semi-arid areas. So I just want to confirm to you that you are squarely in our plan. Katika ile mpango tuko naye, tumehakikisha kwamba hiyo mpango itahusisha sisi wote, hasa sehemu za arid na semi-arid ambayo tutaanza kutumia kama sehemu za kuzalisha chakula na kuzalisha mifugo katika taifa letu. Kwa hivyo tunajua ya kwamba tumekuwa na mipango mingi kwa muda mrefu, lakini hatujakuwa na uwezo ya kutimiza Hiyo mipango kwa sababu hatujakuwa na mpango kamili ya vile pesa itapatikana, lakini sasa tuko na mbinu mpya ya kutengeneza hiyo maneno, na ndio sababu katika kaunti yenu ya Taita Taveta hapa, ambayo ni kaunti ya nyumbani hata kwangu hapa, mnajua tumeketi chini na hawa viongozi, tumekubaliana mambo ya mabarabara kwa budget. Hawa viongozi wanajua tuko na budget ya shilingi bilioni 2.7, 2.7 bilioni ya mwaka huu, na tutaongeza kufikia mwezi wa tatu wa nne bilioni ingine 2 kuhakikisha kwamba hizi barabara ambazo tumekubaliana na nyinyi tunazitengeneza. Tumekubaliana vile vile program yetu ya affordable housing, Taita Taveta County iko na bilioni 8 ya kujenga mambo ya affordable housing. Tuko na 2.5 billion ya hostels ya watoto 500, 5,000 Taita Taveta County. Tuko na pesa milioni 750 ya kujenga masoko ya Taita Taveta County, na hizo masoko tayari zingine zimeanza. Kwanza ile ya Voi Town, nataka kujenga soko hapo kubwa ya karibu milioni 300, na nitakuja hapo kuianzisha, ili wakati tunasukuma mambo ya maendeleo ya Kenya, mambo ya maendeleo ya Taita Taveta County iko katikati. Na vile umeuliza governor, nitatafuta nafasi msimu huu wa hii Krismasi, mwaka mpya hapo, tukuje tuketi chini kama watu wa Taita Taveta County, ndio tukubaliane mambo yetu ya maendeleo tupange vipi, na tutapanga kila kitu, si ndio? Tutapanga kila kitu tuhakikisha kwamba ile factory yetu ya mining ambayo nilikuja kuanzisha hapo, naambiwa iko tayari, kuna kitu kidogo imebaki. By February, March next year tutakuwa tunaanza kutengeneza maneno hapo, ile ya iron ore pale na zile vitu zingine zote ambazo tumekubaliana, mambo ya mabarabara, ile ya kutoka Bura kule mpaka Mto Mwagodi, hiyo mnajua iko tayari, contractor yuko pale anasukuma hiyo kazi. Ile ya Njukini hiyo inaelekea, yetu ya kule Ses Rekeke inaendelea, hii dunia yote hii. So msikuwe na wasiwasi, hiyo mipango yote mimi naelewa na tulishakubaliana na nyinyi, kwa sababu tumesema tunataka Kenya itembee sambamba. Siasa ya zamani ya ubaguzi na kubagua sehemu zingine tukomeshe, ili tuweze kutembea pamoja. So viongozi, ndugu zangu, viongozi mlio hapa, tachukua nafasi tukuje tuongee maneno ya Taita Taveta County nikipata nafasi kidogo, kama tutaenda kwa gavana nyumbani ama mtakuja nyumbani kwangu ama tutaenda kwa John hapa huyu Bwire ama tutaenda kwa Chome ama tutaenda kwa huyu ndugu yangu Pastor. Tutakubaliana. Now therefore, it is my solemn honor and to officially launch the Tsavo West Rhino Sanctuary and declare this expanded landscape open for the future of Kenya's black rhinos. Asanteni sana, pongezi, na nimefurahi sana kuwa kati yenu siku ya leo. Mambo yale mengine yote najua tuko na maneno ya kina mama. Huyu muungwana amesema kina mama wa hapa ni waimbaji wazuri sana, wanaenda mpaka kule India, eh? So siku ile wakienda India wapitie hapo kwangu niwatafutie mzigo kidogo ya kununua leso wakienda huko. Sawa, bwana gavana, tapangana na wewe ndio hawa wale wanaenda kutuwakilisha huko wawakilishe Kenya vizuri. The other issues we are going to have a conversation about, as Rebecca has said, We have dedicated this year's Independence Day to matters tourism, and I'm going to be making a comprehensive statement on Friday on the same. I know we have made huge strides on many areas. Our tourism numbers have gone up. Our tourism revenues have gone up. We are investing in this space. As Kanga said, we have hired 1,500 rangers, new rangers, and people who are going to assist us to manage our wildlife. We are investing almost 40 billion shillings to build a new conference facility that is going to support our conference tourism. We are investing in many other areas to make sure that we have a secure country, because it starts with security. That's why we are putting resources in making sure that we have adequate security in the country so that we avoid travel advisories and things that impede the growth of our tourism. We have big opportunities for those who want to invest. We have big opportunity in facilities. So we are looking for investors, people who are ready to put up hotels, people who are ready to put up other facilities in different parts of Kenya. And we are going to be encouraging investors and putting in place fiscal support mechanisms to make sure that we do that. We will make that statement at the appropriate time. Asanteni sana watu wa Kajiado, asanteni sana watu wa Taita Taveta. Vile nimesema, tutapata nafasi ingine. Mungu awabariki sana.